Okay, ndani ya box ya Sportkick tuko pale pale kuangazia habari za kimichezo, lakini kwenye box Damiano hii leo nimekubebea mabeki wa kushoto ambao wamewahi kuitumikia Simba Sport Club katika misimu mitano iliyopita.
Mm. Naam. Mm. Ndio.
Katika misimu mitano iliyopita nina mtu mmoja anaitwa Valentine Nouma, amekuja pale kukizima kama namba 3.
Mm.
Mohamed Hussein ambaye kwa sasa yuko Yanga amekizima pale kama namba 3, lakini na mtu mmoja anaitwa Gadiel Michael Mbaga naye pia alikuwa pale akakizima baada ya kutokea Yanga, alitokea Yanga akaenda Simba, akaelekea zake Singida, akatoka akaenda Afrika Kusini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nje na hapo pia na mtu mwingine anaitwa, nikitoa hawa, kuna mtu mwingine anaitwa Israel Mwenda ambaye yeye alikizima pale, alikuwa anakizima kwa nafasi zozote.
Mm.
Ukimweka namba 2 anashindana na Kapombe, ukimweka kwa Zimbwe anashindana naye vile vile.
Mm.
Yupi ambaye ni best? Yupi ni bora zaidi hapo? Ukiambiwa hebu chukua mmoja ndani ya box kwa kufumba macho, unamchukua nani hapo na kwa nini?
Mm. Kwa mabeki uliowataja, umemtaja Gadiel Michael, sasa hivi yuko Singida Black Star.
Gadiel Michael.
Umemtaja na Valentine Nouma.
Valentine Nouma. Israel Mwenda.
Yes. Mwenda umemtaja
Na Shabalala.
Mohamed Hussein. Obviously hapo beki bora wa upande huo wa kushoto Mohamed Hussein
Yeah. Okay, kati ya hao.
kati ya hao. Kwa nini?
Kwa nini hasa?
Mohamed Hussein ni moja ya mabeki bora, si kwa Simba tu peke yake, ni beki bora hata kwa national team.
Timu yetu ya taifa.
Yes. Ni moja ya beki ambaye ana mafanikio makubwa, amemwaga jasho kweli kweli kwenye jezi ya Simba na kwa taifa, na tumeona mchango wake mkubwa katika michezo ambayo alikuwa akiicheza. Sasa hivi yuko Young Africans, moto ni ule ule, ana uzima kweli kweli. Wapo wachezaji kibao ambao waliletwa pale achuane nao awape challenge, lakini tumeona wachezaji wale, yes, walikuwa wanakuja na kuondoka.
Walikuwa wanakuja na
Kwa hiyo ni mmoja ya mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kulinda kile ambacho kipo. Ana uwezo wa kupiga faulu, ana uwezo wa kupiga kona. Ni mchezaji ambaye yuko typical, anaweza kucheza muda wowote. Ana mapafu ya mbwa, anaweza kwenda na kurudi wakati huo huo, wing back.
Yep.
Kwa hiyo ni moja ya beki ambaye kwa miaka hivi karibuni kwa klabu ya Simba na sasa hivi yuko Yanga, namuona ni beki wa kuigwa. Watu wengi sana wanaiga nyayo zake, na wote ambao walikuja Simba pale au wote tuliowataja hapo, kina Isra, kina Nouma, wakina Gadiel, wote walimkuta pale Mohamed Hussein Shabalala akiwa pale Simba, lakini hawakuweza kupata namba.
Yeah.
Walikuwa wakipata namba siku chache, lakini Mwamba akirudi anachukua namba yake.
Mambo iko pale pale.
Yes. Kwa hiyo ni moja ya beki ambaye alifanya vizuri Simba, alichukua Champions mara 4 nadhani mfululizo, alichukua CRDB
Akiwa na Simba.
akiwa na Simba, alifika finali ya CAF Confederation Cup, robo finali alifika zaidi ya 3 akiwa na Simba. Alichukua pia kombe la Mapinduzi, alichukua pia kombe la Ngao ya Jamii akiwa na Simba. Aliweza kucheza michuano ya kufuzu World Cup, aliweza kucheza michuano pia ya kufuzu AFCON akiwa na beji ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya beki ambaye amefanya vizuri kinamba, lakini pia kwa sasa hivi kwa mchango wake mkubwa ana deserve kuchukua hiyo crown.
Mimi nimemtazama live mara kadhaa Mohamed Hussein, na kwa sababu live ni tofauti na kuangalia kwenye television.
Mm. Ndio.
Kuna muda kwenye television labda wanakupa kidogo, wanakuonyesha, wanatoka, hasa kwenye kipindi cha warm up.
Mm. Mm.
Mimi nimemtazama kwenye warm up mara kadhaa Mohamed Hussein.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mechi yangu ya mwisho nimemshuhudia akiwa Yanga akicheza na timu ya Silver Striker.
Mm. Ndio.
Amekuwa ni mtu ambaye anawahi kuingia kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya makocha wa viungo na wenzake hawajaingia kwa ajili ya kuanza ile ya pamoja.
Mm. Mm.
Akawa mtu wa kwanza kuingia, anajitengeneza kwanza yeye, hapa anafanya hivi, anafanya hivi.
Mm. Mm.
Ile ni kama kujiweka sawa, alafu baada pale anakuwa ni mtu wa nidhamu, utii na mambo mengine.
Ndio. Mm.
Nidhamu ambao Mohamed Hussein ameionyesha akiwa Simba, pengine ndo kile ambacho unaweza ukasema kwamba imefanya awe best zaidi ya hao wengine, kwa sababu ukiangalia nidhamu, lakini kujituma, lakini kutokupata majeraha ya mara kwa mara inaweza ikawa sababu ambayo imemfanya akae angalau zaidi ya miaka 5 pale Simba na akisalia pale pale kwenye namba yake.
Mm. Mm. Mara kwa mara. Well, kwanza mchezaji yoyote lazima uwe na nidhamu.
Yeah. Okay.
Ili utoke ulipo, ili ufanikiwe, lazima uwe na nidhamu.
Unaambiwa nidhamu ni kila kitu.
Yes. Yaani kwa asilimia kubwa katika wachezaji, katika kazi yoyote, hata shule, yani ni sehemu yoyote, hiyo ni formula ambayo tunatakiwa tuwe nayo dunia nzima.
Okay.
Kwa hiyo kwa nidhamu ambayo anayo Shabalala ni kitu kikubwa sana ambacho kimemjenga. Huwezi kufanikiwa na ukafika katika stage hii ambayo yupo leo hii kama hauna nidhamu. Tunaona wachezaji wengi hawana nidhamu, mwisho wa siku walikuja kupotea tu, hata kwenye kazi umuoni tena.
Kabisa.
Lakini kwake imekuwa tofauti, ana nidhamu ya hali ya juu, anatoa kile ambacho anacho, anatoa zaidi ambacho pia anacho, ambacho anaweza kukiexpect. Kwa hiyo kwangu naona ni mchezaji mzuri ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Unapompa jukumu uwanjani analitendea kwa 100%.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nidhamu ni kitu kibora ambacho kuiga nyayo zake utafika mbali.
Kipi hasa kinamtofautisha sana na mabeki wengine? Kwa sababu amekuwa Simba alikuwa akiaminiwa sana, wamepita walimu wengi sana, akina Steven van der Blok, amepita akina Pablo, lakini amepita akina
Mm. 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 Patrick Sims.
Patrick Aussems na akina wengi, akina Zoran hawa, lakini bado akiwa muamini Mohamed Hussein kama chaguo la kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ameenda Young Africans kwa muda huu, mechi moja mbili hivi amekaa kwenye kipindi cha Falls kama ameonekana kianzia sabu, lakini kipindi hiki kama ameonekana kupewa tena nafasi ya kwanza.
Mm. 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 Mm.
Kitu gani cha utofauti hasa, ukiambiwa kitu kimoja ama viwili vinavyomfanya aendelee kuaminiwa zaidi na walimu?
Ndo tunarudi pale pale. Discipline, lakini pia na uwajibikaji.
Kujituma.
Accountability. Yes. Mchezaji unapokuwa unajituma inakutengenezea status nzuri. Nikupe mfano mmoja, Cristiano Ronaldo, sio?
Yeah.
Ronaldo yeye katika ukuaji wake wa football ni mtu ambaye amejifunza vitu vingi sana. Ni tofauti na Lionel Messi. Lionel Messi kazaliwa na ubora wake ule ambao yuko nao, makeke yake yale, utundu wake ule uwanjani, jinsi ya kucheza mpira, lakini alikuja kupata elimu baadaye La Masia pale Barcelona.
Yaani ana kipaji asilia.
Ana kipaji asilia. Ronaldo ana kipaji ndio, lakini alitumia nguvu sana, nguvu sana.
Kukisaka.
Yes, alikisaka, alikipambania mpaka kikatokea kikawa vile.
Okay.
Kwa hiyo kwa uchezaji wa Ronaldo unaona kuna muda anatumia nguvu sana, maarifa mengi, lakini kwa Messi anatumia tu mwili na akili kidogo, unaona vitu vinasogea. Kwa hiyo kwa sababu Mohamed Hussein yeye alikuwa na hicho kitu, alikuwa na discipline. Anajua natakiwa sasa hivi niwahi uwanjani. Anajua natakiwa nilale saa ngapi, nile nini, nifanye mazoezi wapi. Yaani anajituma nje ya uwanja. Kwa hiyo
Na lifestyle ile pia.
hicho kimemtengenezea status kubwa ambayo mpaka leo hii iko nayo. Kwa hiyo kwa discipline, uwajibikaji na kucheza kwa nidhamu, kujielewa wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani, ni moja ya kitu ambacho wachezaji wengi wanakikosa. Kwa hiyo kwake kipo, yes, ana deserve. Ana deserve.
Okay, sawa, tulikuwa tunamtazama Mohamed Hussein, lakini kwa tamati hiyo ama kwa hicho ambacho tumekiangalia ndani ya box, itoshe kusema kwamba hatuna la ziada kwenye Sport Kick ya siku ya hii leo ya Jumatatu ama Disemba mosi ya mwaka huu wa 2025. Tumeangazia mengi sana. Tumeangazia kuhusiana na Azam pamoja na Singida kuhusiana na safari yao hasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho ndani ya Kickoff tumetazama vizuri hapo, lakini kwenye headline tukatazama Simba ambao mambo yamekuwa sivyo tofauti na wengine ambavyo walikuwa wakitarajia. Lakini cha mwisho kabisa tumeangazia beki bora wa kushoto wa miaka 5 hapa ama misimu 5 ndani ya Simba, naye pia tumemwangazia kwa uzuri. Kwa niaba mwenzangu Damiano Haule, mchambuzi wa masuala ya kabumbu ambaye tulikuwa naye hapo kwa uzuri, mimi ni Chazi Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.